Na sasa itafuata salamu za mwenyekiti wa idara ya utume wa walei taifa, na kuna mabadiliko kidogo ndani ya ratiba. Akimaliza salamu zake kuna ngoma au burudani kikundi kutoka Zanzibar. Tunaomba kiwe tayari kimejiandaa. Anapomaliza askofu mwenyekiti wa idara ya utume wa walei tupate burudani hiyo, na baada ya hapo tutapata salamu za rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Mbeya atachukua nafasi hiyo kumkaribisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aweze kuongea na halaiki hii. Karibu Mhashamu Baba Askofu Mapunda.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama yetu Samia Suluhu Hassan, pamoja na viongozi wote wa serikali ulioambatana nao katika maadhimisho haya. Mhashamu Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga, Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na Askofu wa Jimbo Kuu Katoliki Mbeya. Mhashamu Askofu Flavian Kassala, Makamu wa Rais, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Tadeus Ruwaichi, Askofu wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam na mwenyeji wetu. Wahashamu maaskofu wakuu, wahashamu maaskofu, wapendwa mapadre pamoja na viongozi wa mashirika ya kitawa ya kike na kiume. Mheshimiwa Mwenyekiti wa WAWATA Taifa pamoja na kamati yako, Mheshimiwa Bi Winnie Muthiga, mjumbe kutoka Kenya kwenye bodi ya wanawake wa Katoliki duniani, na Bi Anastasia Msimi, Rais wa Umoja wa Wanawake wa Katoliki Kenya, mkimwakilisha Rais wa Bodi ya Wanawake wa Katoliki Duniani, Bi Maria Lia Zervino Servidora, waasisi wa WAWATA, na kwa namna ya pekee Bi Crescencia Jahari, mtunza hazina wa kwanza wa WAWATA, viongozi wa halmashauri ya walei taifa na majimbo Katoliki Tanzania na viongozi wa vyama vya kitume, wapendwa WAWATA wote, wageni waalikwa na taifa lote la Mungu, miaka 50 ya WAWATA. Bado miaka 50 ya WAWATA. Leo ni siku ya pekee na ya kihistoria katika kanisa la Tanzania tunapoungana na mama zetu WAWATA kumshukuru Mungu kwa jubilei ya dhahabu. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai, imani na utume wao uliotukuka katika kanisa la Tanzania. WAWATA, hongereni sana. Idara ya utume wa walei Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania inaungana nanyi mama zetu wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA kumpa Mungu sifa na shukurani kwa jubilei yenu ya dhahabu. Hongereni tena WAWATA. Jubilei yenu ni jubilei yetu, ni jubilei ya kanisa zima la Tanzania. Ninyi ni wazazi na walezi wa familia, walinzi wa uhai, chimbuko la miito, kanisa la nyumbani, shule ya imani na maadili. Kwa miaka 50 mmekuwa ni zawadi na hazina kubwa kwa kanisa letu la Tanzania, kwani mmesimika mizizi ya imani, upendo, haki na amani katika familia, jumuiya ndogo ndogo na kanisa zima. Familia imara inajenga kanisa imara na taifa imara. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo na utume wenu uliotukuka ambao umegusa mioyo, akili na maisha ya watu wengi ndani na nje ya kanisa. Kanisa linajivunia WAWATA. Hongereni. Kwa miaka 50 mmebaki hai na motomoto, mkijitahidi kutoa ushuhuda wa imani yenu, mkimtumikia Kristo mfufuka kwa ujasiri mkubwa, kwa upendo mkubwa na majitoleo makubwa, huku mkiyatakatifuza malimwengu. Ni nani kama mama? Ninyi ni jeshi kubwa na imara la uinjilishaji, maana upendo wa Kristo unawabidisha. Hongereni. Kauli mbiu ya maadhimisho haya ya Jubilei ya WAWATA ni upendo, mshikamano na uadilifu wa uumbaji. Huu ni mwaliko kwa kila mmoja wetu kuzikumbatia tunu hizi za kimungu na kuziishi kwa faida ya maisha yetu ya kiroho na kimwili. Maadhimisho haya ya Jubilei ya miaka 50 ya WAWATA yawe chachu ya kuendelea kutoa ushuhuda wa imani yenu bila uoga na bila kukata tamaa. Kauli mbiu hii ni mwaliko wa kuwa mstari wa mbele kulinda, kutetea utu, heshima na hadhi ya binadamu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini pia kulinda mazingira yetu, nyumba ya wote, ili yaendelee kutulinda sisi na kizazi kijacho katika hija yetu ya hapa duniani. Jubilei hii ya miaka 50 ya WAWATA iwe ni fursa ya kutafakari kuhusu utume wenu. Ni kipindi cha kutafakari mlikotoka, mahali mlipo na mahali mnakokwenda na kwa mwelekeo upi. Aidha, jubilei hii iwakumbushe lengo la maisha na utume wenu katika kanisa na jamii. Lengo mama ni moja tu, nalo ni kutafuta utakatifu, kama tusomavyo, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Daima tukumbuke kuwa tuliumbwa kwa ajili ya Mungu Baba. Uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Utakatifu ni kumruhusu Mungu atutumie kama vyombo vyake kwa malengo yake na sio sisi kumtumia Mungu kwa malengo yetu. Tunawashukuru akina baba, vijana na watoto na watu wote wenye mapenzi mema kwa kuwaunga mkono katika utume wenu. Tunawaalika waendelee kusafiri pamoja na WAWATA katika utume wao kuelekea miaka 50 mingine ijayo. Tunawaombea heri na baraka tele ili maadhimisho haya yalete baraka na mwamko mkubwa katika uinjilishaji Tanzania. WAWATA muendelee kuwa chumvi na mwanga, mkidumu katika upendo na mshikamano wa kiimani, kwani hii ndiyo siri ya mafanikio ya utume. Aidha, maadhimisho haya yalete ari mpya na nguvu mpya ya utume wenu katika jamii na kanisa lote. Tunapoadhimisha jubilei ya miaka 50 ya utume wa WAWATA, ikumbukwe kuwa Bado baadhi ya akina mama wa Katoliki hawaelewi maana na utume wa WAWATA kama chama cha kitume. Wanafikiri kuwa ni shirika lisilo la kiserikali NGO ndani ya kanisa Katoliki. Hawa nao ni vyema wakasaidiwa ili waweze kuwa na uelewa mpana kuhusu WAWATA. Mwenyezi Mungu aendelee kuibariki WAWATA ili miaka 50 ijayo utume wenu uguse mioyo ya watu wengi na kuwaunganisha akina mama wengi zaidi. Kwa namna ya pekee tunapenda kukushukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa kulikubali ombi la kuwa mgeni rasmi katika maadhimisho ya jubilei ya miaka 50 ya WAWATA. Asante sana mama kwa utayari na upendo wako mkubwa. Idara ya utume wa walei inapenda kuwashukuru wahashamu maaskofu wote kwa malezi, ushauri, maongozi na kwa kushirikiana na WAWATA katika utume wao kwa miaka hii 50. Lakini pia kwa uwepo wenu siku ya leo. Asanteni sana maaskofu wetu kwa upendo wenu kwa WAWATA na vyama vyote vya kitume katika kanisa. Hongereni na asanteni sana. Nipende vile vile kuwashukuru mapadre na watawa wa kike na wa kiume pamoja na viongozi wa halmashauri ya walei kwa kuvilea na kuvitia moyo vyama vyote vya kitume katika ngazi mbalimbali. Asanteni sana. Tumuombe Bikira Maria, mama wa Mungu, mama wa familia na mama yetu, atuombee ili safari ya WAWATA iwe ya baraka na amani kwa miaka mingine 50 ijayo. Asanteni WAWATA kwa sala zenu. Asanteni kwa kuliombea kanisa na taifa letu. Kwa upendo wa Kristo. Kwa upendo wa Kristo. Asanteni sana.